Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kufika wakati huu, na tutumie wakati huu kama fursa kwetu kwa kuyatenda yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tusisahau kufanya toba na kuleta istighfari kwa wingi, ili zamu yetu inapofika ya kuondoka duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akute nafsi zetu zikiwa ni safi. Mpenzi mtazamaji, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kitu gani kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo ametumilikisha ikiwemo mali na watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Al-Anfal aya 28. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah anasema natambueni kwamba hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kwa hakika Mwenyezi Mungu ana malipo makubwa. Aya nyingine katika surati Taghabun, Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo bali mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kisha Allah akaendelea kwa kusema wallahu indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu ana malipo makubwa na matukufu. Mpenzi mtazamaji, aya hizi kama zinafanana fanana hivi. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu, natambueni, annama amwalukum wa auladukum fitna, tambueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Zingatia hapo kwenye neno fitna. Fitna ni nini? Fitna maana yake ni mtihani. Na neno fitna linapotumika katika Qur'ani au katika Sunna, mara nyingi linamaanisha kwamba ukisikia jambo hili lina fitna, maana yake hilo jambo usipokuwa makini mbele hapo litakuletea matatizo makubwa. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema tambueni kwamba mali zenu, hizo mali ambazo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni na watoto hawa ambao Mwenyezi Mungu amekupeni, vitu hivi viwili msipokuwa makini, basi vitakuleteeni matatizo makubwa mbeleni. Fitna maana yake ni mtihani, na mtihani maana yake usipokuwa makini, basi vitu hivi viwili hapo mbele usipokuwa makini, usipoangalia, vitakuletea matatizo makubwa. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani hapa amewajalia baadhi ya watu wasaa wa riziki, kawakunjulia riziki, riziki yao ni kubwa, ni matajiri. Kupitia mali walizokuwa nazo hata ibada hawafanyi. Lakini kabla hawajapata mali walikuwa ni wacha Mungu wazuri sana. Baada ya kupata mali basi na ibada wameacha. Wengine wamekwenda mbali zaidi, wamepinga hata uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ya mali. Fitna sio fitna? Bila shaka ni fitna, ni mtihani, ni jambo ambalo usipokuwa makini, usipozinduka haraka mpaka pumzi zikakata ukiwa kwenye hali hiyo, maanake mali yako mwenyewe inaweza kukuingiza motoni. Ni fitna hii. Sehemu ya pili Mwenyezi Mungu akasema wa auladukum, na watoto wenu. Duniani hapa wako baadhi ya watu wanatafuta watoto kwa udi na uvumba, lakini hawajaliwi kupata watoto. Lakini wengine wakigusa tu tayari wamepata watoto. Hawa watoto hawa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha tusipokuwa makini nao, basi nao inaweza kuwa fitna, kwa maana tusipokuwa makini wanaweza kuja kutuingiza katika uangamivu, wanaweza kutuingiza motoni badala ya kutuingiza peponi. Kwa nini watoto wawe fitna, wawe ni tatizo kwa wewe mzazi? Wako baadhi ya wazazi wakishapata watoto basi huwa wanawapenda watoto kwa kiwango ambacho hata mtoto akifanya makosa hawezi hata kumkemea, kwa sababu ana mapenzi makubwa sana na mwanaye. Hataki mwanaye aguswe wala aambiwe chochote na yoyote. Yaani inakwenda sasa, inafika pahala hata mzazi mwenyewe anamuona mtoto anafanya makosa mbele ya macho yake, hata kumkemea hawezi. Mtoto anafanya makosa, anafanya maasi ndani ya nyumba yake, lakini hawezi kusema mwanangu sifanye hivi, Allah hapendi haya. Anaona mwanaye atakasirika. Kwa sababu gani? Ana mapenzi makubwa na mwanaye, hataki mwanaye ahuzunike. Kwa hiyo anamwacha mtoto awe huru kufanya lolote, hata la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba mtoto mpaka Mungu akasema ni fitna, huyu mtoto wewe umechukua dhamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amana. Ukisikia amana, maana yake ni kitu ambacho umepewa, halafu ipo siku aliyekupa hicho kitu atakuja kukuuliza, bwana, naomba kitu changu, je, kiko kama nilivyokupa? Kikiwa kimeharibika, basi utawajibika. Kadhalika hawa watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tunatakiwa kuwatunza kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwalea kama anavyotaka yeye. Tukiwapenda mpaka tukafika wakati wanamwasi Mwenyezi Mungu tukashindwa kuwakemea, basi kwa Mwenyezi Mungu wakifanya makosa tutawajibika sisi wazazi. Mpenzi mtazamaji, kwenye jambo hili baadhi ya watoto wameelewa vibaya aya hii au aya hizi ambazo tumesomeana. Uhalisia ni kwamba mtoto anayetakiwa kuwajibika kumpa maarifa ya dini yake, ajue ulimwengu ukoje, ajiepushe na nini, atekeleze yepi, mwenye wajibu wa kutoa mwongozo huo ni mzazi. Lakini tutambue kwamba mzazi ana ukomo wa kuwajibika kwa mwanaye. Nasema baadhi ya watoto wameelewa vibaya kwa sababu gani? Wako baadhi ya watoto unamkuta mtu ana miaka 30, ana miaka 40, alafu swala hawezi kuswali. Yaani hajui chochote katika dini yake maskini. Lakini huyu mtu ana taaluma ya mazingira, pengine na degree, lakini issue kuhusu ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala inaswaliwa vipi hajui, hata udhu unaanzia wapi unamalizia wapi hajui chochote. Kwa ufupi, masuala yote yanayohusu dini yake hatambui. Ukimuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Anakuambia mimi na miaka 30 na miaka 40. Kwa nini mambo yanayohusu dini yako huelewi? Anakuambia bwana, mimi bwana ningekuwa mbali sana katika dini, na walaumu wazazi wangu hawakunipeleka madrasa, hawakunisomesha. Sasa ukimwangalia umri wa huyu mtu anayelaumu wazazi wake kwamba hawakumpeleka madrasa ili amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana umri huo, ana miaka 30, 20, 40. Sasa huyu kwa majibu haya au maelezo haya ni dalili ya kwamba yeye anadhani mzazi atawajibika kwa mwanaye mpaka umri wa uzeeni, jambo ambalo si sahihi. Mzazi ana ukomo wa kuwajibika kwa wewe mtoto wake. Ukomo wa kuwajibika mzazi kwa wewe mwanaye ni pale unapobaleghe. Ukishabaleghe tu, yani ukishaanza kuandikiwa dhambi, kama maelezo ya dini yetu yanavyoeleza kwamba mtoto kuna umri fulani haandikiwi dhambi, na inafika wakati fulani inatakiwa aanze kuandikiwa dhambi. Ni umri gani ambao mtoto haandikiwi dhambi? Ni kuanzia tokea amezaliwa mpaka pale ile siku ya kubaleghe pale. Kile kitendo cha kubaleghe tu, ina maana ule umri wa kule nyuma kabla hajabaleghe alikuwa haandikiwi dhambi, hata kama akifanya jambo la dhambi alikuwa haandikiwi. Lakini kile kitendo cha ile tarehe alipoingia tarehe ya kubaleghe tu, kile kitendo cha kubaleghe ndo kulifungua mlango wa kuanza sasa daftari la madhambi likaanza kusoma pale. Kwa hiyo umri wa chini ya baleghe, mtoto au mtu hata angefanya dhambi haandikiwi dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ule umri wa kuanzia kubaleghe pale sasa ndo mtoto anaanza kuandikiwa dhambi, kwa maana yale makosa yanaanza kuzingatiwa, na hayo asipotubia akifa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu anaweza kumwadhibu kwa kumuingiza Jahannam au kumhurumia atakavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na mzazi, wajibu wake kama hakumpeleka mwanaye kusoma dini, amtambue Mwenyezi Mungu mpaka ikafikia labda ukabaleghe, Maanake wajibu wa mzazi unaishia hapo. Kuanzia kwenye kubaleghe pale kwenda mbele, unatakiwa uwajibike wewe kama mtoto. Kwenye umri huo, kama wewe umeshabaleghe, si wakati sasa kuanza kulaumu mzazi, useme bwana, mimi ningekuwa mbali sana katika dini, nilikuwa napenda dini lakini wazazi hawakunihimiza kusoma dini. Tena wakati mwingine wazazi wenyewe wameshatangulia, waishafariki. Sasa unapozungumza maneno kama haya, wewe mtu mzima unaanza kulaumu wazazi kwamba mimi ningekuwa mbali katika dini, wazazi hawakunipeleka madrasa, wakati wewe ni mtu mzima, una taaluma mazingira, una degree, una diploma, na wazazi wenyewe wameshatangulia, wako makaburini. Mtu akishafariki kidunia dunia ni sawasawa na mtu ambaye tayari kishapelekwa mahakamani. Mtu akishafariki ameingia kaburini kule, vile ni viwanja vingine, tayari anaanza kuhojiwa kama we ni mtoto alikulea vipi. Sasa wewe umeshafikia umri wa utu uzima, badala ya kusema sasa uanze sasa kuwajibika kama wazazi walizembea hawakukupeleka madrasa, si ndio umetambua? Si ndio unatakiwa usimame sasa uanze kuwajibika kama mimi wazazi hawakunipeleka madrasa, lakini sasa si mtu mzima, kwa nini sisimame sasa nianze sasa kwenda kusoma? Kuna usemi mmoja unasema hivi, idha lam yu'jibuka makanuka qum faghayyiruha. Ikiwa wewe unaona kuna nafasi yako haikufurahishi, hapo ulipo unaona hapakufurahishi, basi simama. Simama sasa upabadilishe ili paanze kukufurahisha. Usisubiri mtu mwingine aje sasa kubadilisha mazingira ambayo wewe unaona hayakufurahishi, useme atakuja fulani aniwekee sawa haya mazingira ili yanifurahishe. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari tumeshakuwa watu wazima, si wakati sahihi sasa kuanza kuwalaumu wazazi tuseme hawakutupeleka tukasoma dini, wakati elimu ya mazingira wakati mwingine umejisomesha wewe mwenyewe. Mbona nguo zako hizo hizo nguo unazovaa hizo, kuna wakati mzazi ndio alikuwa anakununulia chakula, ulikuwa ni wajibu wa mzazi. Mbona leo mavazi unanunua mwenyewe, chakula unajihudumia mwenyewe? Husemi mimi ningekuwa mbali, wazazi hawanihudumii, kwa sababu unajua kwa umri uliokuwa nao kwa sasa wazazi hawana nafasi kwa Mungu, wameshajivua. Kwa hiyo kama hukusoma dini, si wakati sahihi kuanza kuwalaumu wazazi sasa hivi. Unachotakiwa kuwajibika ni wewe kusimama na kuangalia, mimi sijui swala, nenda tafuta mwalimu ujifunze swala. Mimi sijui jambo fulani, simama ukawajibike. Usipowajibika kuanzia umri wa kubaleghe, wazazi hawatakuwa na hoja ya kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo hoja utaijibu wewe. Wazazi watajibu chini ya umri wako wa baleghe, si baada ya kubaleghe. Hilo utawajibika wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.